Salia katika masuala yanayofungamana na hayo, na ni katika dakika za lala salama kwa Wakenya wengi wenye azma ya kujumuika na familia zao maeneo ya vijijini kama ilivyo desturi ya jadi. Walakini, gharama ya juu ya uchukuzi na ukosefu wa magari ya umma imekithiri sana msimu huu. Eneo la Naivasha hali imekuwa ile sawa na maeneo mengine. Mwandishi wetu Willy Dennis Njiru yupo kwenye barabara kuu ya Naivasha Nakuru kutupa taswira ya hali ilivyo. Iwapo unanipata Willy Dennis, Wakenya bado wanaendelea kupata tabu katika masuala ya usafiri ama kulikoni?
Naam, asante sana mwenzangu Elizabeth Mutuku studioni zetu jijini Nairobi, mbashara kwenye barabara kuu ya kutoka jijini Nairobi eneo la Naivasha hapa, na upande wa chini ni kuelekea mjini Nakuru, jijini Nakuru kumradhi. Na hali si mbaya sana kama jinsi ambavyo unashuhudia, magari ni mengi, usafiri unaendelea, na ikiwa upande wa nyuma labda mpiga picha wangu anaweza labda angalilisha kamera yetu upande ule, utapata kuona kwamba kunalo basi hapo ambalo limeweza kuchukua baadhi ya wananchi waliokuwa wamekuwa wakisubiri kuweza kusafiri kwa maeneo mbalimbali katika magharibi mwa nchi. Na kama ilivyotazamiwa na ilivyo desturi ni kwamba nauli wakati huu huwa inapanda mno, na ilivyo kwa sasa kutoka eneo hili kufika hadi mji wa Nakuru, jijini Nakuru ambapo ni kilomita 67 kutoka hapa, inamlazimu mwananchi kuweza kulipa shilingi 500. Kwa kawaida kutoka eneo hili kufikia hadi magharibi mwa nchi hii, wananchi wanaweza kusafiri kwa shilingi 1000 au 1200 kwa kawaida, lakini sasa imepanda maradufu hadi shilingi 2500. Na ninao baadhi ya wanaofanya kazi hiyo, jongea karibu, wanaofanya kazi hiyo hapa. Tueleze jina lako, usafiri umekuwa namna gani, wananchi wametatizika? Tumeona kwamba barabara ni shwari, hakuna msongamano wa magari.
Asante sana. Jina langu ni Jack Ezra, mimi ni transport agent hapa Naivasha na tunafanya kazi ya usafiri na tunashukuru sana katika msimu huu wa Krismasi. Ingawa tumekuwa na changamoto ya usafiri, abiria ni wengi lakini magari ni machache. Kwa msimu huu kama huu wa Krismasi bei huwa zinaenda juu kwa sababu magari ni machache na wasafiri ni wengi.
So ilivyo nimeona magari hata ambayo labda huwa kwa kawaida hayatumii barabara hii yakiweza kuweza kuwabeba wananchi. Labda kuna lile suala ambalo limekuwa likiibuka kwamba magari haya pengine hayajakuwa yakiangaliwa kwa miendo mirefu. Hali iko vipi kwa usalama wa abiria?
Usalama wa abiria upo kwa sababu magari kama haya inakuwa ni kama a resilient measure kwa kampuni za usafiri, kwa sababu magari ni machache na wasafiri ni wengi. Kwa hivyo inawalazimu wenye kampuni kuitisha backup ya magari. Kwa hivyo hilo gari linaweza kuwa private, lakini liko chini ya measures za kampuni.
Watu hushangaa sana jijini Nakuru hapa labda shilingi 150 utaweza ukafika. Nauli imefika hadi shilingi 500. Kwenda magharibi kutoka 1000 hadi 2500. Wananchi hushangaa sana, kwani wengine sasa wanasema hata wamefungiwa kuweza kusafiri kwa sababu ya nauli ya juu.
Ni kweli katika hali ya kifedha ni changamoto kwa mwananchi wa kawaida, lakini lazima tuvae viatu vya mwanabiashara, kwa maana watu ambao wanasafiri ni wengi na magari ni machache.
Asante.
So gari hilo likienda linarudi likiwa bure. So lazima tupige hesabu zetu vyema.
Asante.
Yes.
Nashukuru sana kwa muda wako Elizabeth Mutuku. Mambo ni kama hayo maeneo haya, na wananchi japo wamepungua hapa, mwendo wa jioni wanakuwa wengi tu, wanausafiri usiku ili kesho wale ambao walikuwa katika mashamba ya maua watasafiri usiku ili kuweza kujumuika na familia zao hapo kesho. Ni hayo tu kwa sasa kutoka upande huu wa Naivasha na kurejeshea kwako usukani, na kila anayetutazama kuwa na likizo njema na usherekee kuzaliwa kwa Yesu kwa njia spesheli. Kwako Elizabeth.